Mwanadada Diva the Boss kila siku anaongeza sheria, kanuni na masharti ya kuzingatiwa kwa yule mwanaume ambaye yupo tayari kumwoa au kwa yule mwanaume ambaye anahisi kwamba anaweza kamwoa Diva, au sio? Moja kati ya vitu ambavyo kule awali kashavitaja ni kwamba mwanaume ambaye anatakiwa kumwoa ni kwamba awe kwanza na uwezo wa kutoa milioni 500 kama mahali, au sio? Ambapo watu wengi sana waliweza kuzua gumzo na kusema kwamba he, Diva anataka milioni 500 kama mahali, mbona ni pesa kubwa sana kwa maisha ya kibongobongo. Akasema kwamba mwanaume ambaye anatakiwa au mwanaume ambaye atahitaji kumwoa ni mwanaume ambaye hatakuwa Mswahili, au sio? Yaani hahitaji mwanaume ambaye ni Mswahili Swahili sana. Unakuta mtu fulani hivi ambaye ana vitu fulani hivi vya kibongobongo. Sasa Diva the Boss anasema kwamba hajaishi Europe wala hajaishi wapi, lakini kitu ambacho anakihitaji ni kuishi maisha kama ya wale watu, au sio? Ya kuishi maisha fulani hivi ya USA, kuishi maisha fulani hivi ya Europe, kuishi maisha fulani hivi ya huko mbele, au sio? Ni kitu ambacho Diva alisema. Kwa hiyo hahitaji mwanaume ambaye ni Mswahili Swahili. Na kitu kingine ambacho alikisema ni kwamba yeye pia anahitaji mwanaume ambaye design kama atakuwa ni wanasema ni zezeta, au sio? Zezeta kwenye mapenzi. Mwanaume ambaye atakuwa boya, yani mwanaume ambaye hatojitambua kuhusiana na kwamba labda kuna mipaka ya mwanaume kwenye mapenzi, au sio? Labda kwenye mahusiano kwamba kitu hiki anatakiwa afanye mwanamke, kitu hiki anatakiwa afanye mwanaume. Sasa hivyo vitu Diva the Boss anasema kwamba kwake hapana hicho kitu. Kwa hiyo kama ni mwanaume ambaye unahitaji kumwoa Diva, unatakiwa kwanza ukishamuoa manake bado utaendelea na kazi yako ya kufua nguo, manake utajifulia nguo hata kama uko katika ndoa, au sio? Kwamba utajifulia nguo hata kama upo katika ndoa. At the same time akaendelea kwa kusema kwamba vile vile kupika, anadai mikono yake ni soft sana, kwa hiyo hawezi kupika, au sio? Ya, si mwanamke fulani hivi ambaye anaweza kapambana na masufuria, si mwanamke fulani ambaye anaweza kapambana na miko, mara kupikia ugali, sijui kupikia nini. Diva the Boss anasema hicho kitu kwake hamna, au sio? Kwa hiyo ni vitu fulani hivi vidogo vidogo, lakini kwa namna moja au nyingine watu wakasema kwamba hamna mwanaume ambaye atajitokeza na kuvumilia hizo sheria za Diva, au sio? Na watu wengi wakasema kwamba huyu mwanamke bwana ameshakosa mwanaume, kwa hiyo anaamua tu kujitungia visheria vidogo vidogo ili mwanaume akikosekana, mtu yoyote akija kumuuliza Diva, kwa nini bwana hujapata mwanaume au kwa nini hujaolewa, anasema kwamba walishindwa bwana, hamna mwanaume ambaye anaweza akafata vigezo na masharti ambayo nimewapatia. Sasa leo tena ameweza tena kutusanua kwamba Diva ameongeza tena sheria nyingine bwana. Anasema kwamba yeye hayupo tayari kuweza kudeti na mwanaume ambaye hajafika form 4. Yaani mwanaume ambaye hajafika form 4 Diva hawezi kudeti naye. Kumbuka kuna vigezo ambavyo nimekutajia hapo nyuma kwamba alisema awe na mwanaume, anataka mwanaume ambaye anajua kuongea Kiingereza, au sio? Lakini hakusema kwamba labda awe na elimu kubwa au labda awe na master, awe na degree. Alisema tu kwamba mwanaume ambaye anajua kuongea lugha ya Kiingereza, au sio? Sasa Diva leo kaweza kuweka hilo swala vizuri kwamba si kwamba anaposema mwanaume ambaye anajua kuongea Kiingereza ndo awe labda ni mtu mwenye master, mtu mwenye nini, kama ambavyo unajua sisi wabongo wanaamini kwamba mtu yeyote ambaye anajua Kiingereza vizuri labda unakuta ni mtu ambaye labda kaishi nje ya nchi, au sio? Lakini pia kama hajaishi huko nje ya nchi basi atakuwa ni mtu ambaye ana ile elimu kubwa. Lakini Diva yeye anasema kwamba mtu ambaye atakuwa naye katika mahusiano kigezo chake ni kwamba awe ni mtu ambaye ameshafika form 4, au sio? Hawezi kuwa na mwanaume ambaye hajawahi kufika form 4. It means kwamba ajue lugha ya Kiingereza, lakini at the same time lazima awe amefika form 4. Sasa unaweza ukajua lugha ya Kiingereza labda umeishi huko Marekani siku nyingi au umeishi Europe siku nyingi, ukaja hapa Tanzania ukasema mimi najua lugha ya Kiingereza labda na milioni 500 ziko hapa, at the same time nitajipikia, nitajifulia, lakini kama hujafika form 4, Diva anasema hawezi kukupokea kwenye moyo wake. Ya, Diva anasema hawezi kukupokea kwenye moyo wake.
Tujuane kwanza wale ambao hatujafika form 4. Binafsi mi naweza nikasema nilipata bahati ya kufika. Vipi wewe bwana, ulifika form 4? Kwa sababu unaweza ukawa na mipango, unaweza ukawa na plani ya kwenda kumwoa Diva, lakini ndo hivyo hujafika form 4. At the same time kigezo cha form 4 ni kimoja manake. Kuna vile vigezo vingine unatakiwa pia uvizingatie. Milioni 500 kama mahali, unatakiwa uzingatie kwamba wewe unabidi uongee Kiingereza vizuri, lakini pia unabidi uzingatie swala zima la kujipikia mwenyewe na kujifulia. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo Diva anavihitaji. Anahitaji mwanaume ambaye ni Mswahili Swahili, au sio? Ya mambo fulani hivi ya Kiswahili Swahili, anadai ya kwamba hamna hicho kitu. Pia au ni mwanaume ambaye atamtunza, au sio? Ya mwanaume ambaye atamtunza kwa sababu anadai kwamba yeye pale alipo anatumia gharama kubwa sana kujipendezesha mwili wake. Anaonekana vile kwa sababu ya gharama kubwa ambazo anazitumia. Anasema yeye ni mfanyakazi, anafanya kazi, anapambana na pesa yote ambayo anaipata design kama inafanya kazi ya kutunza mwili wake vizuri. Kwa hiyo unapoenda pale usiende tu kapuku kapuku, labda umeokota huko milioni 500 basi ndio umepeleka pale, alafu then unataka uwe naye akutunze wewe. No, ye Diva anasema kwamba anahitaji mwanaume ambaye atamtunza pia, atahimili mikiki mikiki zake, kwa sababu anadai kwamba ukizingua ni ndani ya wiki moja tu umeshaachana. Kwa hiyo unatakiwa ukienda kwa Diva, manake wewe umejiandaa kisaikolojia kwamba usimuudhi, kwa sababu ukimuudhi design kama mtakaa ndani ya wiki moja alafu mtaachana, manake milioni 500 yote inapotelea kule. Milioni 500 yote inapotelea kule ndani ya wiki moja. Sasa sijui Diva atarudisha mahali kwa sababu mtu kukuweka ndani alafu kae naye wiki moja alafu then ameshatoa milioni 500. Kibongobongo hapa ni wachache sana ambao wanaweza akaruhusu kwamba basi bwana, potelea pote, milioni yangu 500 ngoji iende. Lakini wengi wanaonekana kuwa na hasira, au sio? Ya hasira kama zote. Kwa hiyo Diva angalia sija kamtokea puani, sheria zake zile zinaweza zikazua mambo, kwa sababu mtu anaweza akatoa milioni 500 sawa, lakini akakugeuza kama mtumwa, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, basi unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of